Hizo picha ziko.
Ina maana serikali za mtaa hajui kama mimi ni mke wa kiongozi?
Kuwa mke wa kiongozi ndio uvunje sheria? Na kuuliza kuwa mke wa kiongozi ndio uvunje sheria? Sheria lazima zifuate. Nenda kachukue picha, ulete hapa nikusainie mimi, uende huko.
Haya, nipe hiyo hela nikapige picha.
Sina mie picha. Sina kabisa hela, mweupe hapa unaponiona sina hela, mweupe.
Ina maana hujui huo mkopo unatusaidia wote?
Kwa hiyo kama utatusaidia wote, wewe mara ngapi hapa unacheza vikoba? Sio wewe unacheza vikoba? Unapata hela za vikoba, lakini umenikumbuka mimi hata siku moja kusema mume wangu chukua hela hii kidogo kanywe kahawa. Umewahi? Mbali na haya unaniambia siku zote nikuachie hela za matumizi. Sio wewe? Sio wewe?
Lakini wewe si ndio kichwa cha familia?
Basi kichwa cha familia sasa hakina hela.
Ushaanza kalembo. Mimi nimechoka bwana na haya maisha.
Sasa kwani mimi nilikuita hapa? Nilikuita kwenye nyumba yangu. Si umerudi mwenyewe kwa wivu wako, tumekaa na wivu wako umerudi hapa. Basi kwa taarifa yako nakwambia, sikurudi na talaka sikupi. Sheria lazima ifuatwe. Kwani kuwa mke wa kiongozi ndo nini? Eti mke wa kiongozi. Mke wa kiongozi ndo mvunja sheria? Mimi siwezi kukosa kazi yangu bwana. Kwa sababu ya mke tu eti huna picha, nenda katafute picha.